Tanzania imefunguka na mama yuko tayari kwa ajili ya uwekezaji, na sisi wa Tanzania tuendelee kuwakaribisha wawekezaji wetu. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, nichukue pia fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza watendaji wetu kwenye Wizara ya Uwekezaji, kituo chetu cha Uwekezaji Tanzania, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na mkuu na viongozi wote ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani kwa jitihada zenu njema za kuhakikisha kuwa ardhi kwa wawekezaji wa sinoTan Kibaha Industrial Park inapatikana kwa ajili ya kufanikisha utekelezaji wa mradi huu mkubwa na wa kimkakati Afrika Mashariki na Kusini mwa Jangwa la Sahara. Aidha, Mheshimiwa Rais alisisitiza umuhimu wa ujenzi wa kongani za viwanda kama hii tunayoishuhudia hii hapa leo, zianzishwe kwa wingi na uwe ni msingi mkubwa wa uwekezaji ndani ya taifa letu. Katika kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara yanajidhihirisha kwa miradi ya uwekezaji ambayo inaendelea kusajiliwa ndani ya taifa letu. Ndani ya kipindi chake cha mwaka, uongozi wa mama, uongozi wa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumesajili miradi 266 katika kituo chetu cha uwekezaji Tanzania, historia ambayo haijawahi kuandikwa tangu tumepata uhuru wa taifa letu. Yeye ameiandika ndani ya mwaka mmoja. Hivyo ndugu zangu, ni jukumu letu sasa na sisi kujitokeza kuzichukua fursa hizi na tuweze kunufaika nazo. Makabidhiano tuliyoyaona hapa muda mfupi uliopita kwa ajili ya mradi huu wa kongani ya viwanda unatekelezwa na kampuni ya sinoTan Kibaha Industrial Park Limited inayomilikiwa na wawekezaji kutoka China. Ni mwanzo wa utekelezaji wa mradi mkubwa utakaoleta manufaa mapana sana kwa taifa letu. Mradi huu utakaotekelezwa kwa kipindi cha miaka 4 kama tulivyosikia wenyewe, tunaanza miaka 2 ya awali na miaka 2 mingine, ni ushuhuda kuwa mkakati wa taifa wa ajenda ya Tanzania ya viwanda unawezekana kwa kushirikiana na sekta binafsi kufikia pato la kati la kiwango cha juu ndani ya mwaka 2025 tunapohitimisha utekelezaji wa dira yetu ya taifa ya mwaka 2025. Ujenzi wa mradi huu utagharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 150 ambazo zitawekezwa katika upatikanaji wa ardhi, miundombinu, ujenzi wa viwanda na vifaa vinavyohitajika. Kama tulivyomsikia mwekezaji mwenyewe amesema, tunakwenda kutengeneza ajira za moja kwa moja zipatazo 100,000 mradi huu utakapokwenda kukamilika. Hizo ni ajira za moja kwa moja. Bado ajira zile ambazo sio za moja kwa moja. Nilikuwa nawaangalia wawekezaji wetu wanakula ice cream za Azam wakiwa wamekaa hapa. Hizo ni ajira ambazo sio za moja kwa moja. Kwa hiyo ni manufaa makubwa yanayokwenda kupatikana kwenye eneo letu hili. Watanzania tuwe tayari kuchukua fursa hizi, na pongezi nyingi sana sana kwa rais mwanamke wa kwanza ndani ya taifa letu la Tanzania.
We are creating direct employment of 100,000 jobs, and indirect will be 300,000 to 500,000 jobs. So that is indeed a very big numbers. Actually, the total direct investment will be more than $3 billion US, and the annual turnover or production will be more than $6 billion US per year.
Ni eneo ambalo lina bandari kavu yenye thamani ya inajengwa kwa thamani ya bilioni 47. Lakini tunafahamu eneo hili kuna nchi jirani na nchi rafiki upande wa East Africa na SADC wamepewa maeneo hapa. Tunafahamu kuna largest marshalling yard itakuwa hapa. Tunafahamu vile vile katika eneo hili tuna hiyo standard gauge inapita hapa, lakini hata meter gauge vile vile inakutana hapa, kwa sababu meter gauge inaingia katika bandari kavu yetu.
Na niwahakikishie wawekezaji mradi mkubwa Nyerere Hydropower Project unaofanyika pale Rufiji, ile substation yake itajengwa Chalinze. Lakini niwaambie Mheshimiwa Rais ameshafanya jitihada kubwa, tunampongeza kuhakikisha maji ya kutosha yanapatikana. Ameshatoa idhini na vibali na kazi imeanza katika bwawa la Kidunda ambao liko jirani hapa Ngorongoro na upande wa Morogoro, lakini tayari imeshaanza kufanya utafiti wa awali au wanasema feasibility study kwa upande wa Rufiji.
Wa kampuni ya Sinotan Kibaha Industrial Park ambao wanajenga Kongani ya viwanda, na katika kongani hii kutakuwa na maeneo tofauti tofauti ya kujenga viwanda tofauti tofauti, na shughuli ambayo imefanyika leo ni hiyo ya kuwakabidhi nyaraka za awali za umiliki wa eneo hili, ambapo watatakiwa sasa kuendelea na taratibu zingine kwa mujibu wa sheria ili waweze kupata umiliki kamili wa eneo hili waendelee na shughuli zao.